Umetujia kwa kheri, mwezi mwema wa imani, tunakuomba ghafari, utukubali manani.
Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu Waislamu, mwezi huu tumejaliwa kufanya mengi na kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kufunga na kuhuisha usiku kwa sala na kukithirisha zakat na kutoa sadaqat na kufuturisha watu na kusaidia maskini. Haya ni mambo ambayo tumejaribu kwa kipindi cha mwezi kunyanyua imani zetu na kujenga Uislamu wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu aina hii amewakataza na kuwafananisha na yule mwanamke aliyekuwa Madina, akili zake hazikuwa mzuri, anachukua jamvi analishona, akishakulimaliza analifumua lote. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, musiwe mfano wa yule ambaye alikwenda kufumua jamvi lake baada ya kuwa limeshamiri na nguvu. Waislamu tumefanya kheri nyingi sana mpaka tukahisi raha na ladha katika nafsi zetu, sala, zaka, dhikr na ibada. Alafu baada ya Ramadhani twatoka katika barabara, twarudi katika yale tulikuwa tukiyafanya. Twataraji nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lengo la ibada ya saumu ni taqwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ishara ya kwamba amemkubali mja wake ni kubaki katika taa, illa man taba wa aman wa amila salihan thumma ihtada, kubaki katika taa na khair. Hatumaanishi kwamba baada ya Ramadhani mtu asifanye dhambi. Hatujabadilika kuwa malaika, sisi ni wanadamu, mtu anaweza akateleza akakosea, lakini kubaki mutawadhib, yani ukadumu katika zile taa na zile ibada na zile khairi, kweli ni ishara ya kwamba Allah jalla jalaluhu amekukubali. Maneno yangu yote ndugu zangu, nataka kuambia tuthubutu katika khair, tusiumbe yumbe, tusibadilike, tusiwe ni waja wa Ramadhani, tuwe ni waja wa Mungu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko miezi yote. Ramadhani ilikuwa ni college ya kutufundisha sisi namna gani tutaweza kuwa karibu na Allah, na baada ya Ramadhani ndio uwanja wa kuangaliwa sisi, je, tumesoma vizuri katika ile college au hatukusoma vizuri? Baada ya Ramadhani ndio tunatakiwa sisi kuwa na msimamo. Allahu ya muqallib, Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
بالحب تلقاك البدور، ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور، يا مرحبا زين الشهور.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحلى القوافي والنشيد في مقدم